Mr. Kevin, ratiba ikoje leo?
Yeah. I think leo ni Jumatatu. Leo ni siku yako kwa ajili ya clinic kisha kazini.
Oh, kumbe leo ni Jumatatu.
Yes, yes. Document zako.
Okay, itabidi ni cancel leo kikao na Waarabu. Nadhani hawana pesa ya kutosha kuweza kusimamia ule mradi.
Oh my God.
Okay. Ngoja nipige simu. Halo? Nakupa muda mchache tu kwa sababu sina muda wa kupoteza juu ya pesa yangu. Nikute ofisini pesa yangu. Okay, sawa.
Mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi.
Salamu alaikum baba.
Alaikum salam binti yangu. Mbona umechelewa kuamka? Na unajua kabisa leo Jumatatu ni siku yako ya biashara.
Ni uchovu tu wa jana mzee wangu. Na mama nifanye nichelewe kuamka.
Unajua kukosa kwa jana hakufanya ukafikiria kwamba na leo utakosa. Huenda leo ukapata kama wenzako walivyopata.
Ah, baba, misemo yako hiyo shaanza sasa.
Haupendi misemo yangu? Basi itakuwa siongei.
Hamna, nitakufanya uongee hata kama hautaki.
Sasa binti yangu.
Haya, vipi lakini hali yako?
Ah, mimi mzima, mimi mzima.
Haya basi, ngoja nikaanze siku yangu ya leo. Chakula chako nitakuagizia cha mchana.
Sawa binti yangu.
Haya baba. Haya, kwaheri.
Shikamoo mama.
Nani mama yako? Mimi mama yako? Mtoto unanisumbua sana we, nataka kodi yangu.
Ni sawa. Mimi nimekuelewa unachomaanisha mama. Lakini naomba wiki hii tu nifanye kazi kwa bidii na kuahidi nitakupa pesa yako.
Hapana, hapana. Sitaki story. Nachotaka hapa mimi ni pesa yangu tu. Nimekupa siku 7. Hizo siku 7 zikishapita vitu vyako vyote vya ndani nauza kufidia pesa yangu. Kwa heri.
Mi siwezi kurudi tena mahali langu chozi halina maana.
Yangu bado hujavaa?
Sijakuelewa baby.
Namaanisha hujavaa nguo zako za kazini, mimi nataka niende zangu dukani.
Hivi unaelewa unachokiongea baby? Eh? Mimi nilikuwa natamani ni have tendo la ndoa na wewe na ndio maana niko hivi. Kama ukikumbuka, jana uliniambiaje? Umechoka, ulikuwa na wateja wengi dukani, kwa hiyo usingeweza kufanya hilo tendo. Nimeamka asubuhi specially kwa ajili yako. Ni have good time na mimi nifurahi. Yaani baby, nimejiandaa kwa ajili yako.
Usinifanyie hivyo please.
Sasa mume wangu, yaani vitu vingine unapenda tu kuongea ili mradi tu kila saa unataka tukosoane. Kwa hiyo niache kwa dukani, unataka nianze kupoteza muda hapa ndani saizi kitandani vitu ambavyo havina hata umuhimu. Ndio? Yaani muda wote unapenda tu tupayukiane asubuhi asubuhi, niache kwenda kutafuta hela nikae hapa ndani.
Sasa Nelly, unaposema tunagombana, mimi na wewe tunagombana kweli? Hujue mpenzi wangu unitendei haki. Ni mwezi sasa. Tendo la ndoa mimi na wewe ni mwiko. Kwa nini usione haya yote baby? Kwa nini usiangalie hata na wewe ninavyopambana ili nipate tendo la ndoa toka kwako? Eh?
Muda mwingine nachoka, nataka nifanye nini?
Nelly mpenzi wangu, naomba unielewe. Hivi unajua likizo ya mwezi huu nimeichukua special kwa ajili yako baby. Huwezi amini. Dodoma nimekaa mwezi, lakini sijakutana na mwanamke wa aina yoyote. Unajua kwa sababu gani baby? Kwa sababu naamini ya kwamba nyumbani kwangu nimemwacha mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani. Yaani nikitazama macho yako baby, napata hisia za mapenzi. Wewe ni barafu ya moyo wangu. Wewe ni mrembo wangu, mwanamke nayempenda haswa toka moyoni. Baby, naomba unipe kama moja tu. Nimeandaa show nzuri kwa ajili yako. Hutojutia mpenzi wangu, please nakuomba.
Sawa, nikirudi.
Unaona matatizo gani? Wewe ni kichaa? Ina maana gani ulioni?
Hivyo ni mpuzi kwamba una akili, uone kama ni kosa lako. Bosi ndio anaendesha.
Utakuja kugonga afu tuletee lawama bure.
Kevin, nini shida?
Hivyo mzee, uone kama vitu vyangu vimemwagika hapo au?
Basi basi, taratibu, taratibu. Kevin, hebu nenda kwenye gari kalete hela. Hujaumia? Eh? Pole. Utalipwa pesa zako, hakuna shida. Eh? Utalipwa vitu vyako vyote. Eh? Sawa? Sio na wasiwasi eh? Oh. Unakaa mbali sana.
Hapo nyuma.
Shikamoo bosi.
Oe, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Poa aisee. Tajiri hajafika bado?
Ameingia muda si mrefu.
Vipi, hajaniulizia?
Hapana.
Ishakuwa noma.
Kaka, nina maumivu aisee.
Maumivu gani kaka?
Sidhani kama wanaume wote wanaoishi na wake zao wanaishi the way ninavyoishi na mke wangu. Huwezi amini, ni mwezi sasa mimi na mke wangu hatujakutana kimwili. Jana mzee wangu alijaribu kunipa kidogo, lakini kakataa kurudia tendo katu katu. Yaani raundi ya kwanza, raundi ya pili, mke wangu kagoma, na sijui kwa nini ananifanyia hivi.
Hebu subiri kwanza. Kwani kuna kitu ulimkosea mkeo?
Sasa mimi namkosea nini baba?
Sasa kama hujamkosea, shida iko wapi hapo?
Hapo ndipo na mimi nachanganyikiwa kabisa.
Mzee, kaa chini na mkeo, usije ukawa unasaidiwa huko.
Unamaanisha nini?
Sasa kama uliweza kuchukua likizo kwa ajili ya mkeo, Na hakupi haki yako ya ndoa. Unadhani haki yake anaipata wapi?
Lakini zamani hizi tabia mke wangu hakuaga nazo.
Kaka, mwanamke kubadilika ni sekunde. Ndio maana wakaitwa Hawa na tukaambiwa tuishi nao kwa akili. Mwanamke unaweza kumshona sasa hivi sawa sawa, yani akaenda chooni akapiga maji na akaenda akashonwa na mtu mwingine. Unalijua hilo?
Ah, brother, umeongea pointi ya msingi. Mimi nimekuelewa.
Sasa basi, cha kukushauri, kaa chini na mkeo, muongee vizuri, muulize, baby, honey, nimekukosea wapi? Atakwambia kosa ni nini mwanangu. Alafu kingine, hii siri yangu mimi na wewe, usiendelee kuhadisia watu wengine huko nje, kutoa mambo ya ndani kuyapeleka nje. Hiyo sio sheria ya ndoa mzee. Kuna vikao vya wanaume unahudhuria? Oya, kuwa makini kaka, utaonekana boya.
Ina maana simu zangu zioni?
Hamna, nilikuwa na kazi kidogo ndio maana nashindwa kupokea. Samahani.
Kwa hiyo kodi yangu mpaka nikupigie simu?
Hapana mzee, kwa sasa hivi naomba nivumilie, nikipata chochote kidogo nitakuwa nakupa, lakini si unaona wateja ni wachache, ndio maana nashindwa kupata chochote. Naomba nivumilie mzee wangu,
Hayo hayanihusu, ninachotaka kodi yangu.
nivumilie kidogo tu. Mungu akisaidia, wallahi tena kidogo tu ambacho nitakuwa nakipata nitakuwa nakupa.
Ikifika kesho bado sijapata kodi yangu, naondoa vitu vyote na baki na ofisi yangu.
Mi siwezi kurudi tena mahali langu chozi halina maana. Mi siwezi.
Umefikia wapi?
Nimefuatilia kila kitu. Anaitwa Zakia. Anaishi na babake. Familia yao ni ya kimaskini sana. It means boss, utaupiga mwingi.
Okay, asante sana. Sasa
Yes.
itabidi ukajiandae kwa ajili ya kwenda.
Ah, usijali. Hilo niachie mimi.
Hey babe.
Nilikwambiaje kuhusu kuja kwangu bila kunipa taarifa? Una nini lakini?
Jana unipigia simu na uniambia kwamba mama yako anaumwa sana. Hivyo unahitaji pesa kwa ajili ya matibabu yake. Kwa hiyo nilipokea mshahara. Nikaona si vibaya nikupunguzie kidogo kabla ya kwenda kulipa kodi.
Ah, sawa babe, sikujua. Si unajua tena nilikuwa siko sawa.
Sawa, twende.
No babe. Haina haja ya kuingia ndani. Na hata hivyo nilikuwa natoka. Thank you babe.
Jeni, unajua jinsi gani nakupenda katika maisha yangu. Tafadhali hakikisha baadaye tunaonana.
Usijali.
Unaongea nani?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu. Hii hela ndio hela ulioomba kwa ajili ya kununulia nguo. Si itakutosha lakini.
Babe. Sasa hii hela inatosha nini hapa? Hii si napata t-shirt na jeans tu. Na vipi kuhusu viatu? Ah, babe usinifanyie hivyo bana. Ah.
Relax. Ushaanza kulalamika. Ngoja kesho nitakuongezea nyingine kama hiyo haitatosha.
Hapo sawa sasa. Fanya hivyo ili hata nikipita mtaani watu wanajua okay, wanatoka na jeans, ndio? Sio unaonekana mchafu mchafu kama chokolaa. Sasa ndo nini?
Si unajua ninavyokupenda lakini.
Unitunze sasa.
Well, nafikiri hii sura ni ngeni kabisa kwako.
Ni kweli sijawahi kuiona kabisa katika mtaa wangu.
Ni ngumu sana mtu kama mimi kuniona hususani maeneo kama haya. By the way, naitwa Nyanje Mtunzi. Ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa Dar es Salaam. Nimekuja kwako, nina mazungumzo na binti yako.
Binti yangu kivipi?
Leo nilipata bahati ya kumuona binti yako. Mashaallah, ni mzuri sana. Kaona mzee mwenzangu, tusiwe na mazungumzo mengi sana. Wenyewe wanasema ukubwa ni dawa.
Ujue ukiendelea kuongea hivyo kwa mafumbo sitakuelewa. Unamaanisha nini?
Okay. Yeah. Nimetokea kumpenda sana binti yako na nia ya kumwoa, sio kumchezea.
Hivi wewe mzee una akili? Huu una akili? Umwe binti yangu wewe? Wewe kuoa binti yangu wewe? Kama unaona ni vizuri kuoa binti yangu, kalete binti yangu nimuoe mimi. Eti mtu mzima dawa. Mtu mzima dawa. Wewe ni ugonjwa eh?
Hakuna haja ya kufanya ubaya sehemu inayohitajika uzuri. Mr. Kevin?
Yes, boss.
Milioni 50 hizi kwa ajili yako. Kama binti yako nitampata.
Mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi,